Pia tukupongeze kwa kupata timu nyingine ambayo nafikiri itakuwa ina changamoto kubwa na ni nafasi ambayo ulikuwa unahitaji sana hiyo.
Sawa, ya, ni kweli ni changamoto kubwa, na unajua kwenye vilabu vikubwa kunakuwa kuna vitu vingi, lakini kwa sababu mimi nilishacheza Tanzania kilabu kikubwa, kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na ugeni mkubwa sana kwenye ile klabu, na ukizingatia bado niko pale pale. Yeah, kwa hiyo kuna changamoto zile za sijui za lugha, changamoto vya kula, ni changamoto ndogo sana nitakutana nazo tu kuzoeana na wale wachezaji na vitu vingine vidogo vidogo, lakini mambo mengine Morocco ni yale yale, hamna tofauti.
Msuva, tuambie dili ilikuwaje, ilikujaje? Maanake hivi karibuni inasemekana ulisaini mkataba na Difaa, lakini baadaye watu wamepindua meza na umeenda upande mwingine.
Ya, kiukweli katika mpira unajua mpira ni biashara, mpira ni biashara na unapofanya vizuri watu wengi wanakuwa wanaona. Kwa hiyo nilivyokuwa Difaa, opportunity niliyoipata pale, kuna timu zingine kumbe zilikuwa zinaniangalia bila mimi kujua, lakini mwisho wa siku nilikuwa na mkataba kule mwaka mmoja ulibakia, na huo mkataba wa mwaka mmoja ulikuwa ni wa biashara. President alikuwa anahitaji kuniuza ili naye apate hela. Kwa hiyo naye Mungu pia amemjalia kwa upande wake, amefaidika kupitia mimi na mimi pia nimefaidika. Kwa hiyo ilikuwa ni dili tu la muda mfupi tu na tukaweza kulimaliza.
Na ndoto yako kubwa ni kucheza Ulaya. Sasa umesaini miaka 4 Wydad.
Ndio.
Safari ya Ulaya vipi?
Mimi nafikiri katika maisha kila mtu anakuwa na njia yake. Unapokuwepo sehemu kunakuwa kuna makusudio yake. Kwa hiyo Mungu pale pia amepanga kuwepo wewe pale. Inawezekana pia ukawa umepanga wewe kufocus kwenda sehemu fulani na Mungu asikupeleke kwa wakati huo. Lakini mimi niko Morocco, still bado niko Morocco. Kwa hiyo mimi naendelea kuangalia performance yangu, naendelea kuangalia maisha yangu na familia yangu, nitajisaidieje mimi na familia yangu, hiko ndio kikubwa. Lakini kuhusu kufika Ulaya, hayo yote ni mipango ya Mungu tu. Hata Morocco nilivyotoka hapa kwenda Morocco nilikuwa sijui kama nitafika.
Unatarajia kuanza vipi ukiwa pale Wydad?
Changamoto ipo, changamoto ya namba, nitawakuta watu, kwa hiyo lazima nipambane, nionyeshe mara mbili, japo sina ugeni na Morocco na wananifahamu. Na zile timu zote kubwa pale nimeshaziadhibu sana, nishazifunga sana, kwa hiyo wanajua uwezo wangu. Sasa mimi kikubwa lazima ni prove wrong kwa wao waone kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kutusaidia, kwa sababu wana mashindano mengi wenzetu. Wanacheza Champions League, wanacheza, kuna mashindano ya Arabic, wanacheza pia na mashindano ya pale pale nyumbani. Kwa hiyo itanipa mimi kitu kizuri na kuzidi kutanua wigo langu la soka langu.
Basi kwa niaba ya Tanzania sisi tukutakie kila la heri.
Asante sana.
Shukrani.